Unaweza. Unaweza. Umesikia, anaweza kukuinua kutoka chini akakupeleka juu. Anaweza kukuinua kutoka kwenye matope akakusafisha akawa safi. Anaweza kutoka kwenye asiye na kitu kukawa mwenye kitu. Bwana anaweza. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana anaweza. Bwana anaweza. Bwana anaweza. Ndio maana kuna wimbo unasema, do you believe in Jesus? Do you believe in Jesus? I believe in Jesus. Hallelujah. Mimi ninamwamini Yesu, sijui wewe mwenzangu. Ninamwamini Yesu anaweza, sijui kama unaamini hilo. Mimi ninaamini kwamba anaweza, sijui kama unaamini hilo. Ninaamini yeye kwake hamna lisilowezekana, sijui kama unaamini hilo. Ninaamini kwamba anaweza yote kwenye maisha yangu, sijui kama unaamini hilo. Unaamini kwamba Yesu anaweza kufanya jambo kwenye maisha yako muda huu? Unaamini kwamba Yesu anaweza kubadilisha maisha yako muda huu? Si baadaye, muda huu. Sio kesho, muda huu. Unaamini kwamba anaweza kufanya jambo? Unaamini kwamba anaweza kukupa jina lingine? Unaamini kwamba anaweza kubadilisha status yako? Unaamini Bwana anaweza kubadilisha akaunti zako? Unaamini Bwana anaweza kuponya huo ugonjwa ulioko ndani yako muda huu? Bwana anaweza kufanya mabadiliko muda huu. Sema muda huu. Sema muda huu. Sema muda huu. Sio baadaye, muda huu. Baba anaweza kufanya jambo muda huu. Haleluya. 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 Bwana anaweza. Bwana anaweza. Ninaamini anaweza. Sina mashaka na uweza wake. Ninajua hata wewe huna mashaka na uwezo wa Bwana. Ninaamini huna mashaka na uwezo wa Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ninasema I believe in Jesus. Haleluya. Haleluya. Kwa nini I believe in Jesus? He is the lover of my soul. Haleluya. Yesu ni mpenzi wa moyo wangu. Sijui wewe Yesu ndani mpenzi wa moyo wako humo ndani. Mumeo ni nambari 2, nambari 1 ni Yesu. Haleluya. Watoto wako ni nambari 3, nambari 1 ni Yesu. Haleluya. Biashara yako ni nambari nyingine, nambari 1 ni Yesu. Haleluya. That's why we are singing Jesus number 1. Haleluya. Jesus is number. Kama kwenye moyo wako namba 1 ni nyingine, delete, namba 1 ni Jesus peke yake. Unataka kutoka, weka namba 1 Jesus. Haleluya. Unataka kufanikiwa leo, weka namba 1 Jesus. Haleluya. Unataka kuona mabadiliko kwenye maisha, namba 1 awe Jesus. Mwambie mwenzako namba 1 awe Jesus. Namba 1 awe Jesus. Namba 1 awe Jesus. Namba 1 awe Jesus. Haleluya. Ndio maana ukimwambia Yesu ni mpenzi wangu wa moyo inaeleweka sana. Ukimwambia Yesu ni kila kitu kwangu inaeleweka kabisa, kwa sababu anajua kwamba mimi ni kila kitu kwako. Na ni kweli Yesu ni kila kitu kwa kila mtu. Kama unataka kuwa na kila kitu, uwe na Yesu ambaye ni kila kitu. Haleluya. Unataka kila kitu, uwe na Yesu ambaye ni kila. Kama nina dada yangu mmoja ameandika kwenye status yake, Jesus you are my everything. Yuko sahihi kabisa. Nilimpa 100 ya 100. Jesus you are my everything. Wewe ni kila kitu kwangu. Yesu ni kila kitu kwako. Hiyo lazima ingie kwenye moyo wako hivyo, uijue hivyo, uielewe hivyo, uiamini hivyo, uiote hivyo, uishi hivyo, na utaona mabadiliko kwenye maisha. Haleluya. Do you believe in Jesus? Do you believe in Jesus? Do you believe in Jesus? Do you love Jesus? Are you sure? Are you sure? Do you love Jesus? I do love Jesus so much. Do you? Maana yake ninakwambia mimi nampenda Yesu. Kwa kweli nampenda Yesu. Sijiringili na nampenda Yesu. Kwa sababu kama si mimi nisingesimama hapa. Kama si yeye usingelikuwa hapo. Kama si yeye tungekuwa tushasahaulika, tushafukiwa kwenye makaburi, washasahau hata kama tuliwahi kuexist. Haleluya. Lakini kwa sababu ya jina la Yesu, kwa sababu ya Yesu anayetufanya tuwe salama, tuko mpaka leo tumesimama. Na tunaendelea kusimama kwa sababu tunajua tunayo ahadi kwamba tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Haleluya. Mpigie huyu Yesu makofi mengi na vigelegele. Mwambie tena mwenzako, mimi Yesu ni kila kitu. Ila useme ukiwa unamaanisha, mwambie Yesu ni kila kitu kwangu. Yesu ni kila kitu kwangu. Yesu ni mponyaji wangu. Mama pita hapa. Pita hapa mama. Njoo hapa. Naona unachechemea, unachechemea wakati Yesu ni kila kitu kwako. Katika jina la Yesu. Sema Yesu ni kila kitu kwangu. Yesu ni kila kitu kwangu. Yesu ni kila kitu kwangu. Yesu ndiye anayetuponya, Yesu ndiye anatutetea, Yesu ndiye anafanya kila kitu. Mama nini? Mbona unachechemea mguu?
Naumwa.
Unaumwa na nini mama?
Mguu.
Ulivimba. Nini kilitokea?
Nilijikwaa tu.
Ulijikwaa, mguu ukavimba. Wapi? Kwenye goti. Yesu, tunakuamini, wewe ni kila kitu kwetu. Katika jina lako lenye nguvu na uweza, achilia nguvu yako ya uponyaji juu ya mtumishi wako huyu. Achilia uponyaji wako juu ya mtumishi wako huyu. Yesu, Yesu, wewe ndiwe mponyaji. Achilia nguvu yako sasa katika jina la Yesu. Fire! Katika jina la Yesu. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. I believe in you, Jesus. I believe in your mighty powers. I believe you can do something that we cannot do. Jesus, heal her now. Not later, but now. Asante Yesu. Mponye sasa. Huo mshale uliopiga kwenye mguu wake tunaung'oa kwa jina la Yesu na kutupa shimoni. Tunang'oa huo mshale uliopigwa kwenye mguu wako sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pona sasa. Pona sasa. Pona sasa. Sasa, si baadaye. Sasa. Saa ya kupona kwako ni sasa. Imani iliyokufanya ukaja ukiwa unachechemea ikuponye sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Simama mama. Okay, hebu angalia mguu wako. Angalia mguu wako. Yale maumivu yapo. Yapo maumivu. Maumivu yapo. Hebu nenda mpaka mwisho. Nenda mpaka mwisho. That's why I'm saying I believe in Jesus. I believe in Jesus. I believe in Jesus. I believe in Jesus. Sijui wewe, lakini mimi ninamwamini Yesu anaweza. Yesu anaweza. Njoo mama hapa. Na hiyo mishale isikurudie tena katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Nenda kakae kwa amani mama. Haleluya! Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Yesu anaweza. Mwambie mwenzako Yesu anaweza. Mwambie Yesu anaweza. Tulivyokuwa tunaimba hapa, anaweza Yesu, Yesu anaweza. Tunaimba kwa sababu tunajua anaweza. Tunaimba kwa sababu tunajua anaweza. Usiimbe tu kwa sababu unaimba kwa furaha. Imba Yesu anaweza. Unapoimba pale kuondoa shida yako. Oh, wewe unamwambia Yesu, unajua shida gani iko ndani ya mwili wako? Unamwambia Yesu, unajua unaweza kuondoa hii shida. Unaweza kuondoa hii shida. Na hiyo shida inaondoka sasa, si baadaye. Sasa si baadaye. Sasa si baadaye. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako vita si yako ni ya Bwana. Vita si yako ni ya Bwana.